Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Mwaka 2022 Shirika la Nyumba la Taifa NHC baada ya kufanya utafiti na kugundua kwamba katika mkoa wa Katavi manispaa ya Mpanda hakuna jengo kubwa la biashara, hakuna jengo kubwa ambalo litazikutanisha ofisi mbalimbali kuweza kufanya shughuli zao katika jengo hilo ili kutoa huduma kwa wananchi wa mkoa huu wa Katavi na mikoa jirani. Nalizungumzia jengo la Mpanda Plaza, na hapa niliposimama ni nje ya jengo hili, jengo kubwa lenye ghorofa 4, jengo ambalo lina ofisi mbalimbali. Wananchi wa mkoa huu na mikoa mingineyo wanafika hapa kwa ajili ya kujipatia huduma hizo. Kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo kimesafiri mpaka katika mkoa huu wa Katavi ili kuangalia shughuli mbalimbali zinazofanywa na Shirika la Nyumba la Taifa, lakini hasa uwekezaji huu mkubwa ambao unaacha historia kubwa katika manispaa hii ya Mpanda, kwa sababu ndilo jengo lenye lifti, ndilo jengo lenye nafasi kubwa, ndilo jengo ambalo utokee Kigoma, utokee Tabora, utokee jijini Dar es Salaam, unapoanza kuiona manispaa ya Mpanda unaliona jengo la Mpanda Plaza. Ili tuweze kufahamu haya, ungana nami wa kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba, Domina Rwemanyila kutoka hapa Katavi pamoja na wenzangu, ili tuweze kufahamu mengi kuhusiana na mkoa huu wa Katavi. Tunakwenda kwa meneja wa NHC Katavi, anaitwa Maneno Mahenge.
Yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Na mtazamaji, na tayari nimeingia ofisi ya meneja wa NHC Katavi, na hapa nimekutana naye katika ofisi yake mkoani Katavi.
Jina langu naitwa Maneno Mahenge, meneja wa Shirika la Nyumba mkoa wa Katavi na Rukwa. Mkoa wetu una nyumba 133. Katika hizo nyumba 133, nyumba 31 ni za biashara na nyumba 102 ni kwa ajili ya makazi. Nyumba hizo ziko katika maeneo yafuatayo. Hapa mjini kuna nyumba 80, kuna nyumba 60 na pale Inyonga kuna nyumba 24 na katika mkoa wa Rukwa ikiwa na maana Sumbawanga mjini tuna nyumba 18. Billing value ya mkoa huu ni milioni 48 kwa mwezi, na hivyo kwa mwaka tunaweza kukusanya milioni 576. Katika jengo la biashara hili la Mpanda Plaza kuna jumla ya square mita 5125 na katika hizo rentable space, yani sehemu ambazo unaweza ukapangisha ni square mita 4000. Common areas ni square mita 1125. Mpaka sasa occupancy rate, yani tumejaza jengo kwa 74%, maanake 26% bado ziko wazi. Tunawakaribisha wadau wote wenye kutafuta fursa ya kuja kufanya biashara hapa waje, nafasi zipo.
Umetueleza kwamba unausimamia na mkoa wa Rukwa. Katika mkoa wa Rukwa, NHC imetoa fursa hipi kwa wakazi wa mkoa ule?
Tumeweza kujenga nyumba za makazi ambazo ni nyumba 18 ni house type 1 ambazo ni vyumba vitatu na zote zimejaa, lakini sasa hivi tunatoa nafasi kwa wapangaji waliopo katika zile nyumba kuweza kuwauzia, mwapa ofa ya mwezi mmoja, na baada ya hapo kama wataweza kununua tutaendelea nao, wasiponunua basi tutarudi kwa umma kwa ajili ya kuwapa nafasi watu walio nje waweze kuzinunua hizo nyumba.
Tupe aina ya nyumba ambazo unazizungumzia kule Katavi. Natumai unazungumzia mradi wa Jangwani. I mean, kule Rukwa, natumai unazungumzia mradi wa Jangwani. Ni nyumba za namna gani na bei zikoje, ili kwa mtazamaji anayetamani kujipatia nyumba huko basi aweze kuchangamkia fursa hiyo?
Nyumba ni nzuri sana, ni aina ya ghorofa G+1 na vyumba vitatu, jiko na store, na bei ya hizo nyumba ni milioni 162.
Kwa upande wa Rukwa mnaziuza nyumba za Jangwani. Kwa upande wa Katavi mna nyumba katika eneo la Inyonga na vile vile katika eneo la Ilembo. Hali ikoje ya nyumba hizo, na zenyewe zinauzwa, mpangaji mnunuzi anapata fursa, ama ni nyumba ambazo zimejengwa kwa ajili ya kupangisha tu?
Nyumba tulikuwa tumejenga kwa ajili ya kuziuza na chache kuweza kuziretain kwa ajili ya kupangisha. Lakini kwa sasa hivi nyumba za Inyonga ziko 24 na katika hizo nyumba tumeshaandikia barua wapangaji watoe mapendekezo yao kama wanaweza wakazinunua, na baada ya mwezi mmoja tutaweza kuzitoa kwenye public watu waweze kununua walio nje. Na hapa Ilembo kuna nyumba 60 ambazo tayari wapangaji wote wameshapewa ofa, wale wakazi wa ndani, na tumeshapokea maombi zaidi ya 8 na bado watu wanaendelea kuleta maombi kwa ajili ya kununua. Hizi nyumba zinauzwa kwa milioni 43, nyumba ya vyumba vitatu ambazo zina vyumba vitatu vya kulala, master moja na public toilet moja na store. Lakini hizi zingine ambazo zina vyumba viwili zinauzwa kwa milioni 36. Na kule Inyonga vyumba vinauzwa kwa shilingi milioni 51. Kwa hiyo nafasi zipo, tutawatangazia.
Aha, ili mtu aweze kupata nyumba katika eneo la Ilembo, down payment anatakiwa kulipa kiasi gani?
Malipo yako aina tatu. Anaweza akaamua kununua moja kwa moja nyumba, aweze kununua moja kwa moja kama anazo cash, lakini anaweza akanunua vile vile kama mpangaji mnunuzi, lakini vile vile anaweza akashirikiana na benki kwa ajili ya kwenda kununua hiyo nyumba, akapata mkopo akanunua hizo nyumba. Ni makubaliano kwa jinsi atakavyokuwa anataka kuchagua mfumo wote ambao anataka yeye aweze kumudu.
Hongereni sana kwa hatua hiyo. Tuliangazia sasa jengo la biashara Mpanda Plaza. Ukiwa kama meneja wa NHC Bwana Maneno hapa Mpanda, wewe fahari ipi ambayo unaiona ya Shirika la Nyumba la Taifa kufanya uwekezaji wa jengo kubwa namna hii katika mji huu wa Mpanda?
Shirika limefanya jambo la muhimu sana kuwekeza jengo kubwa kama hili ambalo limekuwa ni kivutio kwa wengi. Kila mmoja angependa kuja kufanyia sehemu kama hii biashara, na limekuwa ni jengo la mfano, lina huduma zote ambazo zinahitajika kwa mtu kuweza kufanya biashara. Kwa hiyo nafasi zipo, naweza kuwakaribisha wote, na uzuri wa hapa ni kwamba liko katikati ya mji, inaitwa Plaza, kwa hiyo linafikika kiurahisi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wote ambao wanaweza kaja kupata nafasi hapa na kuweza kufanya biashara.
Mtazamaji, kama ambavyo picha unaziona zinazoonyesha jengo la Mpanda Plaza namna lilivyo, lakini Bwana Maneno, ningetamani sana umweleze mtazamaji wetu ambaye labda yupo alikuwa anatamani kupata ofisi katika jengo hili la Mpanda Plaza, apate walau picha. Yuko Dar es Salaam hawezi kufika hapa, yuko labda Bukoba, yuko Mwanza, Mbeya na kadhalika. Mweleze namna ambavyo jengo lilivyo, lina vitu gani vya ziada mpaka hatimaye tunalisema ndilo jengo kubwa na la kihistoria kwa sasa katika mji huu wa Mpanda.
Jengo limekaa katikati ya mji wa Mpanda na linaonekana ukiwa sehemu yoyote, na lina miundombinu yote ndani ya jengo ikiwamo lifti pamoja na standby generators. Kwa hiyo ni jengo ambalo liko katikati ya mji na kwa ni rahisi zaidi kwa kufanya biashara, wala mtu yoyote hawezi akapotea.
Unapokuwa katika eneo la sehemu tu mojawapo ya jengo hili la Mpanda Plaza, kipi ambacho yule anayefanya kazi mahali hapa anaweza akajivunia?
Anajivunia ni jengo ni la kisasa na limekaa sehemu nzuri na linafikika kiurahisi kwa wateja na hata wageni, wala si rahisi kupotea.
Jengo limezingatia wenzetu wenye ulemavu.
Ndio, kwa sababu kuna lifti, anaweza akaingia akapanda kwenye lifti na vifaa vyote ambavyo vinamwezesha mlemavu aweze kupata huduma vyote viko hapa.
Maneno, Shirika la Nyumba la Taifa katika mkoa wa Rukwa na katika mkoa wa Katavi limejenga nyumba nyingi tu za makazi. Unadhani uwepo wa nyumba hizi umechagiza vipi swala zima la maendeleo, lakini pia swala zima la upangaji miji katika mkoa huu wa Katavi na Rukwa?
Nyumba zetu ni za kisasa kwa muonekano na imekuwa ni mfano wa kuigwa kwa watu wanaoziona, na wengi wanakuja hata kuziangalia waweze kujenga nyumba za aina hiyo hiyo. Kwa hiyo hata wanapopita wapita njia wanasema kweli nyumba za kwenu ni nzuri na zimekuwa ni nyumba za mfano.
Unaposema hayo, ina maana mna mipango na mikakati mlionayo ni NHC Katavi hususani katika mwaka wa fedha 24/25. Kipi ambacho wananchi watarajie kutoka kwa NHC?
Kwa sababu kazi yetu ni kutoa makazi kwa wananchi, na kama nilivyosema hapo awali kwamba nyumba tunaziuza, tumeanza kwanza kuwapa ofa wapangaji waliomo ndani, baada ya hapo tutazitoa kwenye public. Ni mategemeo yetu kwamba kwa mwaka ujao wa fedha, baada ya kuuza zile nyumba, tutapata nafasi ya kuweza kujenga nyumba nyingi zaidi za kibiashara na za makazi ili kuweza kuboresha makazi kwa wananchi wa Katavi.
Tamanio lako hilo la kutamani kujenga nyumba nyingi sana za makazi katika mkoa huu wa Katavi inachagizwa na swala zima la upatikanaji wa fedha, na ili shirika liweze kufanya hayo linatarajia pia kwa upande wa kodi ambazo wanalipa wapangaji. Kwa sasa shirika liko katika kampeni ya kuhakikisha mpangaji aliyepo ndani ndiye ambaye anatambulika na mkataba alioingia kati yake yeye na NHC. Kwa hapa iko hivyo.
Ndivyo ilivyo, na bahati nzuri ni kwamba wapangaji wote, hakuna mpangaji hata mmoja ambaye hana mkataba. Wote wana mkataba iliyo hai na ulipaji wao wa kodi ni mzuri kabisa, na nipende kutoa kumshukuru vile vile kwanza mkurugenzi mkuu ambaye anatupa ushirikiano wa karibu sana na wa kutuhamasisha sisi, na sisi tumehamasika kama ni mkoa, na niwapongeze vile vile wafanyakazi wenzangu ambao wanajitokeza, wanajitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba kodi inakusanywa kwa wakati.
Aha. Unapowashukuru wafanyakazi wenzako kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, na hili tunalishuhudia hata tunapoliona namna jengo hili, namna ambavyo wafanyakazi wako na mashirikiano mazuri pamoja na wapangaji walioko mahali hapa. Kwa upande wa malimbikizo ya kodi, hali ikoje?
Tuko nafasi nzuri, na malimbikizo ya kodi yako ya aina mbili. Kuna watu ambao wameacha kodi na wakaondoka, tunaita externant. Tulikuwa tumetoka mwaka jana mwezi wa 7, tulikuwa tunadai milioni 15, hadi sasa hivi ninavyokuambia tumebakisha milioni 1,900,000. Ni matarajio yetu kufika mwezi wa 7 tutakuwa hatudai wapangaji walioondoka na kuacha deni. Lakini kwa wapangaji ambao wanaendelea ndani ya nyumba, ulipaji wao ni mzuri. Matatizo ya hapo ya hapa na pale, lakini tunaendelea kuhamasisha waweze kulipa. Mpaka sasa hivi hakuna mtu aliyeacha kodi zaidi ya miezi miwili. Mwezi mmoja, mwezi wa pili anaweza kulipa.
Aha. Na tunapoangalia kwa sasa shirika liko katika maboresho ya majengo yake, nanyi Katavi mmepata fedha kwa ajili ya kufanya maboresho hayo, mmekwisha fanya maboresho. Wewe unawataka wapangaji hususan wale ambao jengo lao limefanyiwa maboresho, ili kuweza kuhakikisha jengo hilo linabaki katika hali hiyo hiyo tunayoiona kwa sasa, unawaambia nini?
Kwa bahati nzuri mkoa wa Katavi majengo ni mapya, kwa hiyo kama ni uharibifu ni mdogo mdogo sana ambao mtu anaweza kuambia kuna sehemu hii hapa imeharibika. Ni matengenezo ambayo ni hela ndogo sana, tofauti na mikoa mingine ambayo ilikuwa imeanza miaka ya huko nyuma ambako kumefanyika ukarabati mkubwa. Lakini kwa hapa ni ukarabati mdogo mdogo ambao hautusumbui na ni hela ndogo ambayo tunapata kimkoa kila mwezi.
Aha. Tukiangalia lengo la sita la shirika ni kusaidia jamii, tunaita CSR. Kwa upande wa Katavi, mmeweza kuwanufaisha vipi wananchi ama jamii ya mkoa huu kutokana na lengo hili la sita?
Ni kweli shirika la nyumba tunafanya biashara, lakini vile vile tunaangalia katika ile faida ambayo tunaipata tuweze kugawana na jamii inayotuzunguka. Kwa hapa Katavi Mpanda mjini tumeweza kutoa msaada kwenye kituo cha walemavu kinaitwa Back Home. Kipo hapa Mpanda mjini, tumeweza kutoa msaada magodoro, vyakula, mavazi na nini. Lakini vile vile tuweza kujenga nyumba ya walimu kule Kakuni, wilayani Mlele. Na hapa majuzi tu tumeweza kutoa msaada wa simenti shule ya msingi ya Irembo, na bado tunaendelea na juhudi hizo kuhakikisha kwamba pesa tunayoipata tunagawana na jamii inayotuzunguka.
Mtazamaji, ni meneja wa shirika la nyumba la taifa mkoa wa Katavi, anaitwa Maneno Mahenge. Ndiye tumezungumza naye hapa ofisini kwake kuhusiana na shughuli mbalimbali zinazofanywa na shirika la nyumba la taifa katika mkoa huu wa Katavi.